Ili moto wa madhabahu wake daima usizimike, cha kuepukana namba moja ni dhambi. Sasa nimesema dhambi ina mapana yake, ina marefu yake, ina kina chake, ina maeneo mengi sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niwe very specific, yani nilenge mahali fulani. Dhambi kubwa inayolinyemelea kanisa la Mungu kwenye anga la Makambako ziko nyingi, lakini kubwa kuliko yote, nazungumza habari ya kanisa, ni dhambi zinazoambatana na kinywa na mdomo ama na ulimi. Na nyie akina mama, watu wa saikolojia wanasema mna uwezo wa kusema maneno 14,000 kwa siku. Nyie wenzetu wanaume wana uwezo wa kuzungumza maneno 7,000 kwa siku. Manake wanaume tuko halfway, tuko nusu ya wamama mnavyozungumza. Lakini katika kuepukana na dhambi, ili moto wa madhabahu uendelee kuwaka usizimike, naomba zaidi watu wa Mungu, weka angalizo la pekee kwenye eneo la dhambi zinazoambatana na kinywa. Na hapo nizungumze kwa sababu wamama mmesema niwape nasaha. Sasa ninawapa za kwenu hizo akina mama. Ni dozi yenu. Sema ni dozi yetu. Mnapepeta sana, mnachonga sana. Nataka nitumie Kiswahili cha vijana wa leo ili mnielewe. Kama mtaacha kupepeta na kuchonga sana, nawaambia kweli mtamaliza sikukuu hii mkisema moto wa madhabahu wake daima usizimike, lakini unaweza kuanza kuzimika kwenye sikukuu hii hata kabla jioni haijafika, kwa sababu ya maneno, uongo, uzushi, usengenyaji, usingiziaji, umbea, majungu. Hebu wamama wote mseme Yesu tuponye na roho hiyo. Nasema tena mseme